Lakini jambo jingine ni kilio cha wananchi wa chini, hasa kuhusiana na huduma huko katika vituo vya polisi, labda kuzungushwa au kutokupata huduma iliyo bora. Wakati mwingine kweli kuna malalamiko kama hayo, baadhi ya wananchi aidha kutokupatiwa huduma iliyo nzuri katika baadhi ya vituo huko. Na katika maelekezo niliyoyatoa katika kikao changu hiki, ni moja ya mambo ambayo nimesisitiza utoaji wa huduma bora katika vituo vya polisi kwa ngazi zote, kuanzia vituo vya chini mpaka vituo vyote vikubwa ambavyo tunasema ni vituo vya daraja A. Lazima askari wawajibike kuwahudumia wananchi kwa haki na kwa haraka na kuweza kuwapatia ufumbuzi wa matatizo yao ambayo yanakuwa yameripoti. Na pale ambapo tutabaini askari ambaye atafanya vitendo vya hovyo katika utoaji wa huduma, tumesisitiza kwamba hatutasita kumwajibisha kwa mujibu wa taratibu, kuanzia askari huyo au mkuu wa kituo hicho ambacho kitakithiri kwa malalamiko kutokana na huduma mbovu. Kwa hiyo jambo la msingi mimi niseme tu wananchi wawe na imani, na pale katika kituo chochote watakachoenda kukutana na changamoto hizi wasisite kutupa taarifa. Na taarifa hizo ni rahisi sana. Kwa kila kituo chochote cha polisi ziko namba za viongozi wote wa polisi. Ipo namba ya mkuu wa jeshi la polisi, ipo namba ya kamishna wa polisi Zanzibar, namba ya kamanda wa polisi wa mkoa, namba ya mkuu wa polisi wilaya, mpaka namba ya mkuu wa kituo. Na vituo vyote vya polisi kuna namba hizo ziko zimewekwa sehemu ya wazi ambazo zimeonyesha namba za viongozi hao. Kwa hiyo wananchi anapofika kwenye kituo chochote, wala yeye asipate shida, ni kuangalia kwenye kituo kile atakuta namba hiyo. Kituo chochote kile cha polisi yuko huru kupiga namba hizo na kueleza kero yake na kupatiwa ufumbuzi. Na niseme katika suala la kushughulikia kero za wananchi tumelipa kipaumbele sana, na nimetoa maelekezo kwa makamanda wa polisi wa mikoa kuweka madawati ya kusikiliza kero za wananchi ili kuzipatia ufumbuzi kwa haraka sana. Kwa hiyo hayo madawati yapo ya kusikiliza kero za wananchi, kama ambavyo kuna madawati haya ya jinsia, wanawake na watoto, yanayoshughulika na makosa ya udhalilishaji na kero zingine. Kwa hiyo mimi wananchi wa Zanzibar ni waombe watupe ushirikiano sana. Unajua haya mambo mengine, uozo na mambo ya hovyo hovyo yatakwisha kama kutakuwa na ushirikiano wa dhati baina ya wananchi na jeshi la polisi. Sababu kama mtu amefanyiwa jambo la hovyo alafu akakaa kimya, si rahisi mkuu wa kituo kujua, OCD kujua, RPC kujua, au kamishna kujua, au mkuu wa jeshi la polisi kujua kama huyo mwananchi hajaliripoti hilo tatizo au hicho kitendo kwa viongozi hao, kama ambavyo nimesema namba hizo za simu